Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baad, jana tulisoma, juzi tulisoma tafsiri ya aya 17 katika Surat Abasa zenye kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, qutila al-insan ma akfarah. Na hapa maana tumesema qutila al-insan, hii qutila sio kuuliwa bali kuangamia. Ameangamia mwanadamu ma akfarahu, kwa yale yaliyomkufurisha, aliyekufuru, kwa kukufuru kwake ndiyo amesababisha kuangamia. Hiyo maana ya kwanza, kutila al-insanu ma akfarahu, kwa yale ambayo yaliyomkufurisha, yale yaliyokufuru ndio amesababisha kuangamia. Na maana ya pili, kutila al-insan, ameangamia mwanadamu ma akfarahu, kitu gani kilichomfanya hata akakufuru? Kule kukufuru kwake amemkufuru Mwenyezi Mungu aliyemuumba na kumpa kila kitu, kwa hivyo amestahili kuangamia. Kutila al-insanu ma akfarahu, kwa yale ambayo alimwangamiza. Kwa nini amemwangamiza na hali Mwenyezi Mungu amempa kila kitu? Ama ya tatu, kutila al-insanu, unaposita au ukasoma yote kwa pamoja, na ukiwa unaposita inaleta maana ya tatu pia, kutila al-insan, ameangamia mwanadamu, ma akfara, kufuru ilioje aliyokuwa nayo hata ikasababisha kuangamia. Hii sighatu taajjub kwa kizungu tunasema kama kitu msikiti mzuri huu, unasema uzuri ulioje msikiti huu, ma ajmalah, kikubwa kilioje kitu hichi, ma akbara, what a big thing kwa kizungu pia nayo, what a beautiful masjid, what ma akfara, what ile kufuru kubwa iliyoje aliyokuwa nayo hata kasababisha kuangamia. Na maana zote zinakwenda humo humo kwenye kukusudia kwamba kuangamia kwake kutokana na kufuru yake iliyopindukia mipaka. Hiyo ndo maana kwa ufupi yani. Min ayi shay'in khalaqa, hebu ajitazame binadamu kutokana na kitu gani amemuumba Allah. Min ayi shay'in khalaqa, kutoka kitu gani amemuumba? Ile peke yake inamvuta mwanadamu kujua udhaifu wake, alikuwa nini mwanzo? Ndio hapo naomba min nutfa, min nutfatin khalaqahu, kutokana na tone tu, tone basi la manii ndio amemuumba Mwenyezi Mungu, akamuumba. Lakini kwa rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jua huyu mwanadamu, alafu kasema faqaddara, akamkadiria kila kitu katika kumuumba huko, akamfanya binadamu fi ahsani taqwim, katika maumbile mazuri kabisa. Bali ikiwa faqaddara, ikiwa ni ile period time ambayo alikuwa tumboni mwa mamake, amemkadiria step by step, stage by stage, kuanzia manii ya baba na mama, kidogo kidogo ikafanya kipande cha nyama, tone la nutfa, alafu alaqa, alafu mudgha, alafu baadaye kidogo kidogo viungo vyake vikaanza kutengenea katika kiwiliwili cha mamake, mudgha, baada ya mudgha, halafu kidogo kidogo vikapatikana organs, sehemu mbalimbali ya mwili, tumbo, moyo, ini, figo, kila kitu kikaanza, miguu, mikono, kila kitu kikaumbika mpaka akawa binadamu. Wakati pia ma faqaddara, akamkadiria, bimaana pia nyingine kwamba kadari yake huandikwa kutokana na mtoto anapoanza kupulizia roho, anaposhuka malaika akampulizia roho baada ya miezi 4 tu kwa tumboni mwa mamake, halafu baadaye huandikiwa kila kitu, ajali yake, riziki yake, ikiwa mtu wa peponi, mtu wa motoni, kila kitu kinaandikwa. Anakadiriwa faqaddara. Haya yote yanaleta katika maana kusudia faqaddara. Na sisi tunaambiwa tuamini al-iman bil qadar, ikiwa khairihi au sharrihi, moja katika nguzo sita za iman, al-iman bil qadar khairi wa sharrihi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, thumma min nutfatin khalaqahu faqaddara, akamkadiria. Bila shaka Mwenyezi Mungu alimwanzisha kumuumba, akamjalia apite daraja mbalimbali za kukua. Hii maana kama tulivyoelezea hapa chini katika tafsiri. Kwa hivyo min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara. Tutarejea tena ili kurejea tena kama hivi kunaleta faida kwa kuzidi kukumbuka na kuzidi kufahamu inshallah. Halafu anasema nini? Thumma as-sabila yassara, ikisha as-sabila njia, yassara huwa kamsahilishia kumfanya njia nyepesi. Kuna waliosema Na kidogo waliosema kwamba wakati wa kuzaliwa mtoto Mwenyezi Mungu hujalia njia ya nyepesi kwa kutoka mtoto. Haiwezi kuwa wakati mwingine wepesi kama ule aliokuwa anapata. Wakati Mwenyezi Mungu anajalia mishipa yote inalainika na kupanuka kwa ajili ya mtoto atoke kwa heshima. Tazama, subhanallah. Wakati ukubwa wa mtoto kama ule hawezi kutoka tu wakati mwingine isipokuwa nini? Ile taisir min Allah. Taisir wepesi aliyojalia Mwenyezi Mungu subhanaka ya Rabb, rehema zake hizo. Thumma sabila yassara. Wengine ambao wengi zaidi wanasema la, ikusudiwa kwamba baada ya kukadiriwa akaja duniani, ikisha akamuonesha njia, sabila, njia ya kupita ili kufikia katika radhi za Mola wake. Thumma sabila yassara, amemletea mitume na watu wenye kuwaonya, na dini imekuja imeteremka kuwafundisha namna za kufanya ibada, namna gani vya kumtii Mwenyezi Mungu na kuepukana na shari za dunia na kuto kumuasi Mwenyezi Mungu. Njia akamfanya nyepesi aweze kujua kila kitu kwa wazi kabisa. Kushushua Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafunzo haya ya Qur'ani na ya hadithi ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia ndio njia wepesi wa kufika peponi. Alipotuambia tuseme ihdina as-sirata al-mustaqim, as-sirata as-sawi, njia hasa ilikuwa sawa ya kupita, wa huwa as-sirata al-mustaqim wa huwa al-islam. Dini yote hii inatakiwa mtu aende katika nini? Kufuata maamrisho yote katika dini. Kwa hivyo njia si ngumu, ni nyepesi kabisa. Thumma, ikisha, na thumma bimaana muda, baada muda, muda wote huu akamsahilishia njia. Thumma sabila yassara, baada yote kuishi duniani. Thumma amatahu fa aqbara, ikisha Allah humfisha mtu mwanadamu huyu, fa aqbara, na humtia katika kaburi. Ikisha akamfisha akamtia kaburini. Thumma, ikisha baada muda, na hii thumma inaonyesha baada muda mrefu inapita. Idha shaa, pale atapotaka Allah, wakati anaotaka yeye. Thumma idha shaa anshara, atamfufua apendapo Allah kwa wakati alioweka mwenyewe. Anshara yawm an-nashr, siku ya kufufuliwa, wal hashr, ya kukusanywa katika ardhi ya al-hashr al-mahshar, kwa ajili ya hisabu na halafu ya starehe ya milele au adhabu ya milele. Mwenyezi Mungu atuepushe na ajali na adhabu yako insha Allah. Kwa hivyo hapa thumma idha shaa anshara, ikisha anapotaka anamfufua. Kalla, sivyo hivyo ewe binadamu uliyekufuru. Kama kwamba hii kalla inajibu nini? Inajibu pale kutila linsanu ma akfara, ma akfara, kitu gani tunamfanya akakufuru mpaka akaangamia? Halafu jitizame kitu gani kaumbwa na nini? Min ayi shay'in khalaqa, min nutfa khalaqahu faqaddara thumma sabila yasara. Zote neema alizopewa binadamu, kamuumba, akamkadiria, akamfanyia njia iwe, akamsaidishia na kuwa nyepesi njia ya kujua haki kwa wapi na batili kwa wapi, aepukane na batili. Hayo yote kisha halafu akamfisha na kumfufua. Kalla, sivyo hivyo binadamu wa jahud, mwenye kupinga na kukataa kila neema anazopewa Mwenyezi Mungu, hana shukrani binadamu. Kalla lamma yaqdi ma amara, kalla, sivyo hivyo binadamu, la, sivyo hivyo. Lamma yaqdi, anasema hajamaliza, hajamaliza ma amarahu, yale aliyoamrisha Allah aliyomwamrisha kufanya hajamaliza. Hakuna binadamu yote akasema sasa hivi nishamaliza, nishatekeleza, sasa hivi tayari nimekuondoka, tayari kupack and go kwa safari kubwa huko yuko anakwenda. Kila mmoja anasikitika. Ikiwa mwema anasema hivyo, kefu alikuwa mwovu aliyepinga neema alizopewa Mwenyezi Mungu asishukuru. Lamma yaqdi ma amara, hajakidhi, hajatengeneza, hajamaliza, hajafanya kabisa yale aliyomwamrisha Allah. Yani anastahiki kwenda motoni mtu kama huyo ambaye kaneemeshwa kila neema lakini kawa kafir. Lamma yaqdi ma amara. Halafu bado katika masala ya kusoma hizi aya, namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anakuvutia tena binadamu kukuonesha udhaifu wako na kwamba Mwenyezi Mungu rehema zake juu yako ni nyingi sana. Hata anapomwambia falyanzur al-insan, na atizame binadamu, hii amri lam lil-amri, falyanzur, basi na atazame. Falyanzur al-insan, falyanzur al-insanu ila ta'amihi. Hapa falyanzur al-insanu ila ta'ami, Aya ya kukuita katika kutumia akili na kuzingatia yale yanayokuja, au sio? Kwa hivyo tunakwenda katika kule wasamai wa tariq, walyanzur linsanu mimma khuliq, falyanzur linsanu mimma khuliq, atizame binadamu kutokana na nini ameumbwa. Khuliqa min ma'in dafiq, ameumbwa kutokana na maji yenye kuchupa chupa. Yakhruju min baini sulbi wataraib, akitoka kutokana na baina ya mgongo na mbavu. Taban si wakati wake leo, siku tutakuja sura hii tutaelezea kwa kirefu, lakini hapa falyanzur insan, anaitwa insan litaamul, kwa kutafakar na kuzingatia yale yanayoambiwa. Falyanzur insan ila taami, na atizame mwanadamu ila taami. Ikiwa yale anayoeleza ndo anaelezewa, je, umetizama? Umeona namna gani hata chakula unapata wewe? Vipi neema ya Mwenyezi Mungu juu yako? Anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa. Tutaelezea kuunganisha na hii kusudio la hapa falyanzur insan, lakini kabla mimi kwenda huku nataka kusimama katika jambo jingine. Falyanzur insan, binadamu anapoambiwa tizama, usio tizame kwa kutizama kwa macho, tizama kwa akili, kwa kupima, kwa kufahamu, kwa moyo wako ili uone utukufu wa Mwenyezi Mungu juu yako, ili uone karamu yake kukukirimu wewe binadamu, kukupa kila hichi ambacho wewe hustahiki, lakini kakupa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anataka basi umshukuru, na ukishukuru atakuzidishieni. Walyanzur insanu ila taamihi, na atizame chakula chake. Tazama mtazamo wa kisayansi leo, chakula inavyogawika sehemu mbalimbali. Leo tunapata nini? Fats, tunapata nini? Acid, tunapata carbohydrates, tunapata proteins, tunapata kila kitu, sio? Na kila kimoja unapokwenda ukakaa ukasoma katika mambo ya biology tena utaambua kwamba protein kazi yake nini? Kujenga mwili na kwa ajili for the growth, kwa ajili ya mtu kukua. Protini zinaingia katika cells za binadamu zinamfanya akue. Mtoto kwa nini anapewa maziwa kwa wingi toka mchanga? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu yale maziwa yanamkuza, anapata mwili, proteins nzuri for the growth, kwa ajili ya kukua. Wakati huo anapokunywa maziwa mna calcium na phosphorus na potassium, hivi vitu kwa ajili ya nini? Kumkazanisha mifupa yake. Wewe tizame, ukitizama vitu vya vitamins unazopata kwa ajili ya immunity, kupata nini na kinga katika mwili, kuwa na nguvu ya kustahimili maradhi. Atizame carbohydrates kwa ajili ya kupata energy, kwa ajili ya nguvu kwenda na kurudi na kwenda mbio na kufanya kazi, au sio? Ukitizama aina zote na minerals na fibers na kila kitu ambavyo ndani ya vyakula hivi tunavipata mbalimbali, Mwenyezi Mungu kajalia kila chakula kina faida fulani. Tunaomba tusikose kula matunda kidogo, sababu matunda, fruit na vegetable inakusaidia katika kukinga maradhi, inakuzidisha immunity ya binadamu, kinga yake, na inasaidia kuepukana na maradhi, na wakati huo pia inajenga mwili uzuri. Ukitazama carbohydrates tunahitajia kwa sababu inakupa sugars na starch ambayo nini hizi zinageuka into energy nguvu ambazo unahitajia katika kazi zako. Proteins kama tulivyosema, amino acids, vitu mbalimbali, fats, kila kitu kina fats inasaidia katika kukupa energy, nguvu. Kwa hivyo ukitizama falyanzur insan ila taami, hivi ndio alivyotuambia Mwenyezi Mungu ili tule, na kila mmoja ina faida hivi. Binadamu anachambua, anatizama, anasoma. Leo ukitizama Mwenyezi Mungu ametujalia katika ardhi moja, amefanya ardhi inatoa vyakula kila mbalimbali, yusqa min ma'in wahid, lakini yakhtalifu fil ukul, katika chakula utamu wake tofauti kabisa. Maji yale yale, udongo ule ule, unatia mbegu hapo, unatia mbegu pale, unapandisha. Lakini hebu niambie vitu vitamu vingapi unakula wewe? Siku unakula papai likawa papai leo tamu. Siku unakula matango nini nanasi ukaona utamu wake. Siku unakula embe ukaona utamu wake. Siku unakula fenesi ukaona utamu wake. Kila mmoja inakufurahisha kwa wakati wake. Ndizi utamu wake, doriani kwa kila kitu kina utamu. Hebu niambie, si vyote vitamu hivyo? Sukari ya huku, sukari ya huku, sukari ya huku, sawa sawa? La, abadan, tofauti, shokshoki, sijui nini, vitu vyote hivi, machenza, machungwa, unakula chungwa siku moja, oh, hakuna kitu chenye kuniburudisha kama chungwa. Haya yote falyanzur insan ila taami. Halafu nafaka, vyakula vya nini, mchele, unga, ugali unaposonga vizuri ukapata kitoweo kizuri hivi na kipande cha papa au samaki au na mboga mboga hivi maharage, na pilipili ukaka, si utamu. Falyanzur insanu ila taami, atazame chakula namna gani kinampa faida na namna gani anavyoenjoy anapotia tonge baada ya tonge.
Kila tonge anaona uzuri wake. Falyanzur insanu ila ta'ami. Lakini sasa hatuendi huku pande huo pia, banake binadamu anaambiwa tizame mwili wako, fi anfusikum, na katika nafsi zenu, afala tubsirun, hamuoni namna gani Mwenyezi Mungu alivyokuumbeni? Tazama takwin al-insan, maumbile ya binadamu kuanzia unywele mpaka nyayo, atizame shepu ile, achunguze kila kitu katika, tuanze unywele, alafu ngozi ya kichwa chake, alafu ashuke chini kwenye nyusi, kwenye kipaji, kwenye macho, kwenye pua, kwenye mdomo na meno yake na ulimi na kila kitu, kwenye koo, aende zake chini, kifua chake, mbavu zake, mikono yake, magoti, miguu, vidole, namna gani ile vidole hivi vitano na vitano, wallahi ndio vidole unaweza kufanya kila kitu kwa namna vilivyoumbwa vidole. Ukiongezwa kimoja, si zaidi sita, imekuwa sita sita, huna raha. Ikipungua kimoja tu, kuna vitu huwezi kuvikamata. Huwezi kukamata ila kwa vidole vitano. Hikma kubwa. Na kwenye joints baina ya kidole, kila kidole mna joints ngapi? Mafasil. Hizi joints zina umuhimu wake. Falyanzur insanu alivyo, afala yanzuru, nani anakuambia nini? Jitizameni nafsi zenu, fi anfusikum, na katika nafsi zenu namna mlivyoumbwa. Afala tubsiruna bil aql, hamkai mkachunguza namna gani Mwenyezi Mungu alivyokuumbeni. Laqad khalaqna insana fi ahsani taqwim. Kwa hivyo inakuja amri kama hivi, jitizameni nafsi zenu mlivyoumbwa. Na wewe ukishajitizama, halafu msifu mnyama yote, ikiwa simba, ikiwa tembo kwa ukubwa, ikiwa simba kwa ukali, ikiwa chui kwa kwenda spidi, ikiwa kima kwa uwepesi wake na kuruka na nini, au sio? Hao wote unakubali kuwa kama kima wewe, unakubali kuwa kama simba, unakubali kuwa kama chui, eh? Yote unakataa. Jua kwamba sifa zao unawapa, eh? Unampa kila mmoja sifa zake. Wanatamani kuwa kama nyuki, kama sisimizi, na wanafanya mambo binadamu hawezi kufanya. Naam, wanafanya mambo chungu zima hawezi kufanya. Kwa hivyo binadamu ajitizame namna alivyoumbwa na atizame namna chakula aliyochaguliwa na Mwenyezi Mungu, falyanzur insanu ila taami. Kwa hivyo hapa maudhu ikiwa kusudia ile yote aliyoeleza sio aliyokusudiwa, pia imo, lakini katika maana, lakini hasa aliyokusudiwa, nenda aya inayofuatia, falyanzur insanu ila taami anna sababna almaa sabba, hakika sisi, anna hakika ya sisi, nahnu yani hapa anna ya kwamba sisi, sababna almaa, tumemiminia maji, sabba mmiminiko mkubwa, eh? Na yale nilivyosema utamu wa kila chakula, utamu wake wa ndizi si sasa na machungwa, si sasa na papai, si sasa na matango, si sasa na nanasi, si sasa na vitu vyote vitamu. Na ndio ukitizama sisi wana science wanachambua from sugar, from starch, ikitiwa na water, drops of water, starch na water inakuwa nini? Inakuwa glucose, inakuwa sukari. Na dalili wewe ukichukua mkate ukianza kutafuna tu kwenye ulimi pale pale unageuka kwa mtamu mtamu kidogo, au sio? Ukitafuna mkate mara unakuwa mtamu kabla haijapita kwenye koo. Kwa hivyo hii lubrication hii unatia ulaini ulaini kwa mate, mate yako inachukua maji pamoja na starch, eh? Wanasema starch ni C10H5O O ngapi sijui, 12 sijui. C glucose C12H ngapi? C12H C6H12O6. Lakini starch C6H10O5. Kasoro drop atom mbili za hydrogen na oxygen moja H2O. Ukiongeza na O kwa C6H12O6. Unasoma nini science? Yani from starch plus molecule of water inakuwa nini? Unapata glucose. Ndio utamu wa sukari. Sukari yakuja kwanza, sukari nyepesi glucose, kutokana na mate na maji ambayo starch unakula inageuka glucose, na chakula chote kishageuka glucose. Halafu kuna glucose na kwa aina mbalimbali za sukari. Kuna glucose, kuna sucrose, kuna maltose, kuna galactose, matosi mengi yamo tena. Kwa hivyo ukitizama, subhanallah, ndio haya tunasema nini? Mwenyezi Mungu anajalia yusqa min ma'in wahid katika surati Ra'd, maji yanamiminwa ni maji yale yale katika udongo ule, lakini yakhtalifu fil ukul, chakula kina ikhtilafiana katika tamu tofauti. Hii ndio neema alituneemesha Mwenyezi Mungu katika ardhi hii, halafu sisi hatumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa anaambiwa atizame chakula chake, anna sababna almaa sabba, bila maji hakuna mazao. Ya kwamba sisi tumemiminia maji mmiminiko mkubwa, yani kwa wingi maji tumemimina sabba, sababna sabba, tumemimina mimino, bimaana nini? Maji kwa wingi, eh? Anna sababna almaa sabba, hakika sisi tumemiminia maji kwa nguvu, Thumma, ikisha baada hapo, shaqaqna al-ardha shaqqa, unatia mbegu alafu baadaye inapasuka ardhi na kwa ajili ya kutokeza mbegu ile na kuanza kumea na kuota, sio? Thumma shaqaqna, ikisha tukaipasua al-ardha, ardhi, shaqqa, kwa nguvu kabisa, ikatuka. Ilikuwa hakuna kitu, mchanga kabisa, ghafla chup, unaona kitu kinachomoza. Ni sisi tufanya, anaposema Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe, thumma shaqaqna ardha shaqqa, halafu baada hapo ndio faambatna. Faambatna hapa bimaana nini? Na tukaotesha. Faambatna, akataja aina mbalimbali za nabati zinazokuja hapa, akasema faambatna fiha habba, hatukaotesha humo katika ardhi hiyo aina za vitu vinavyopatikana katika ardhi, aina ya nini, vyakula ambavyo wametaja hapa ya mwanzo, habba. Habba za chembe chembe, punje punje, nafaka. Tukaotesha sisi nafaka, habba wa inaba, na mizabibu, au sio? Wa qadba, na majani, na mimea ya majani, wa zaituna, na mizaituni, wa nakhla, na mitende nakhl, wa hadaiqa ghulba. Hadaiqa, hadiqa ni bustani, hadaiqa mabustani mengi. Ghulba, ghulba yani mtu kughilibu kitu, kushinda kitu. Kwa nini hapa? Bimaana hapa yani hadaika imejaa miti, imeingiana ingiana, jinsi ikao mingi, miti ile mpaka pakapika giza. Hasa kwa nini? Kwa namna anavyootesha miti kwa wingi. Wa hadaiqa ghulba, na miti iliyosongana songana barabara. Halafu wakasema wafakihatan, na matunda. Wa abba, wakasema ni malisho ya wanyama. Wa hadaiqa ghulba wa fakihatan wa abba. Haya yote haya kwa ajili ya mataa lakum wa lian'amikum, haya yote kwa ajili ya manufaa yenu na an'am wenu, wanyama wenu, mifugo yenu, kwa ajili ya haya. Sasa haya mtaendelea kuishi nayo mpaka itapofika expiry date, tarehe ya mwisho ya kuharibika kitu nini. Sasa katika nini unasoma kibati expiry date ya 21/10/2020, shakwisha muda wake, tupa, sio? Expiry date of everything, yani kila kitu kina mwisho wake, sio? Wa kullu shay'in halik, kila kitu kitaangamia. Lakini expiry date of the date of time, wakati expiry date ya time yote lini itamalizika? Fa idha jaat as-sakha, expiry date ipi? Baada ya kusema tumepasua ardhi, tumekuleteni wal ardhu ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha mata'an lakum wa li'an'amikum, zote kwa ajili ya manufaa yenu na wanyama wenu. Expiry date, fa idha jaat at-tammatu al-kubra, itapofika hapo, haya yote haya duniani haya weka pembeni, hayana maana. Kuna habari mpya huko, habari ya hisabu na iqabu na starehe na nini za milele tena. Fa idha jaat as-sakha. Hebu jamani, tusiteni kwenye kiama, tuache hapa, panatosha kwa leo. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة والقبول. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة والقبول. وصلى الله على محمد وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.